Nikienda Kabarak nimefukuzwa, nikienda kwa mikutano escort commander amenifukuza, nikatafuta Hosea Kiplagat, nikakuta yeye pale Cooperative Bank, nikamwambia mimi na wewe tumefanya kazi ya Rais Moi, nimewekewa fitina namna hii namna hii na nimeumizwa, na mtu mwenye kumaliza hii fitina ni rais mwenyewe, na mimi kufika huko haiwezekani. Akanisikiza vizuri, akanificha kwa gari yake moja kwa moja mpaka Kabarnet Gardens. Nikapata mzee mwenyewe, akanisikiza, nikamweleza, akaelewa fitina, akachukua simu. Nilikuwa nimepelekwa Wajir, nikarudishwa pahali nilikuwa. Kwa hivyo hawa wazee Hosea Kiplagat, mzee Baragatunyi, mzee Philemon Chelagat, watu wanaweza kosa kujua, lakini walifanya kazi ya maana kwa Rais Moi, kwa sababu pale kwa Rais Moi fitina ilikuwa mingi, na ikulu iko fitina mingi. Ikulu ya Rais Mwai Kibaki haikupata fitina mingi kwa sababu hakufungua mlango sana, lakini ile kidogo ilifika, alikuwa na wazee Njenga Karume, John Michuki, Stanley Murage, Joe Wanjui, wanamaliza hiyo fitina kidogo kidogo. Naibu wa rais rafiki yetu, Mungu akikujalia ukuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wewe ni mwenye kufungua milango. Utapata 90% mambo ya kukusaidia na kutakuwa na 10% ya fitina. Utaweka wazee wachache wenye hekima, zile fitina taletwa kwako, wanamaliza. Na uchunge wale wazee unaweza weka, ukuwe mwangalifu, wanaweza kuwa wenyewe ndio wenye kuleta fitina na kuchochea wengine. Kwa hivyo lazima utaangalia vizuri, uweke watu pale, fitina ikija wanajaribu kusort out, kwa sababu hiyo ofisi ni kubwa, na ukiwekewa fitina huwezi fika kule, si mambo yako imekwisha. Kwa hivyo sisi tuko na hayo, na ndio nilikuja kusema shukrani kwa huyu mzee, alinisaidia, alisaidia Wakenya wengi na alifanya kazi ya maana, hata kama hakuwa na hiyo cheo kubwa katika serikali. Sisi watu ya Nyeri na watu ya Mlima Kenya ni marafiki wenu na tunapenda nyinyi. Na sisi ni watu ya shukurani. Ukitutendea mema tutakufanyia nini? Mema. Na tuko namna hiyo, na mtuelewe tuko namna hiyo. Tuko shukurani sana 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 sana. Ni watu tukitendewa mema tunatenda mema. Mungu awabariki.